Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo na karibu MCL Digital. MCL Magazetini ndio kipindi ambacho kinakuletea uchambuzi. Kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Ni Oktoba 11 mwaka 2018. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Karibu tuwe sote. Tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele kabisa kuna habari inasema Dr. Bashiru, katibu mkuu huyu wa Chama cha Mapinduzi, amewaonya wana CCM wanaolalamika mitandaoni. Amesema sasa chama hicho kitaanza kuwachukulia hatua. Dr. Ali Bashiru yo anawaonya wana CCM. Habari nyingine inasema Majaliwa awaache matumbo joto viongozi wa Kyerwa. Amesema utendaji wao hauridhishi, kwa hivyo wajitathmini. Ni siku chache tu baada ya viongozi wa jeshi la polisi kuchukuliwa hatua. Habari inayopamba gazeti la Mwananchi, habari ya tatu hii inasema tishio jipya mafuta ya kula nchini ni kutokana na kodi ya mafuta ghafi kuwa kubwa. Tishio jipya kabisa kwenye mafuta ya kula. Gazeti la Mwananchi pia leo Alhamisi kuna jarida la uchumi na biashara. Kwa hiyo ukipata gazeti hili utaweza kuona masuala mbalimbali kuhusu uchumi na biashara, lakini ukurasa wa nyuma kabisa huwa kuna habari za michezo kama kawaida. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen kuna habari ambayo imepewa kipaumbele. Inasema nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameongeza mabadiliko ya taratibu za uhamiaji ili kurahisisha wafanyakazi wa nchi moja kuhama kutoka nchi nyingine. Wazungu wanasema movement, na ni gazeti la Kiingereza hili. Habari nyingine ya Thecitizen ni ile ile ambayo tumeipata kwenye gazeti la Mwananchi, tishio jipya la mafuta ya kula. Watengenezaji wa mafuta hayo wameelezea namna ambavyo hawaridhishwi na masuala ya kodi. Tukirejea habari ya mwisho ni mkurugenzi mkuu mpya wa CRDB ametaja vipaumbele vyake vipya. Mkurugenzi huyu ameingia madarakani hivi karibuni, kwa ameelezea vipaumbele vyake kuhusu benki hiyo na vile ambavyo ataanza kuvitekeleza. Mpaka hapo MCL Magazetini hatuna la ziada. Tafadhali usisite kutembelea tovuti na mitandao mbalimbali ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia usikose kabisa nakala za magazeti haya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini usisahau kusubscribe, kitufe kinaonekana hapo chini, subscribe MCL Digital. Naitwa Tumaini Msowoya, kwa heri.